Wow, ni ligi ya mabingwa barani Afrika, wenye mji wanaingia, wananchi Yanga katika ufalme wao ndani ya Azam Complex Chamazi. Wanadada wamechomekea, akina kaka wamechomekea, watoto wamechomekea, wana fainali wa kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita, mabao ambayo yaliwapa nguvu kabisa. Leo Captain Mwamnyeto El Capitano ya Dar es Salaam Tanzania, nungu nungu wamwita siku hizi wa Mali. Kabumbi imeshaanza. Asalamu alaikum, ujambo na karibu sana katika mchezo huu wa ndewa wa soka la Tanzania, wenye mji wako katika dimba la Azam Complex Chamazi. Yanga anaweka pasi nzuri kabisa, Jezi Duka Maloko anaweka cross kumtafuta Stefane Tito Laksir. Sasa Tito yeye na mpira anamwekea pembeni katika nafasi ile, Abbas Abdurrahman, pasi weka ndani kule, anayemtafuta ni Jezi Maloko Ducapel, lazimisha kupigana na Jezi Maloko ndani ya nafasi nzuri kabisa, Marcus Mpia Nzengeli. Wandewa wameanza kazi yao, anaona kama ilichomoka hivyo, anachomekea mwenyewe mkongomani huyu Max Mpia Nzengeli akamtazama golikipa akamwambia, yani hapo bado hujasema mpaka useme, yani hapo bado. Max Mpia Nzengeli weka kichwa kizuri kabisa, amechomekea akiwa ni waziri wa kazi maalum. Huu ndo mpira sasa, Max Nzengeli hamna papatu papatu hapo, kwa pasi nzuri katika nafasi Stephane Aziz Ki, bado Stefane, goal kick, amepoteza nafasi Stephane Aziz Ki, cheza pasi ndefu kumtafuta Hafiz Konkoni. Hafiz aliscrum mpira vizuri kabisa Hafiz kutafuta engo ya pili ya goli, yuko pale wakati wachezaji wa ASAS wakiongozwa na Gilbert Kaze. Hii ni moja kati ya vitu alivyofanya Stephane Aziz Ki, alimpa mateso bila huruma goalkeeper. Inazungushwa maridadi kabisa, cheza vizuri Gilbert Kaze, ni mzuri sana wa vichwa katika nafasi sasa ile. Abbas Traore, Traore yeye na boli anaondosha Bakari Nondo Mwamnyeto, Stephane Aziz Ki, Stefan anaiomba tena, Stephane Aziz Ki, Stefan weka ndani ya Hafiz Konkoni, ni Konki Master, ni Konkon Hafiz, striker ambao Miguel Gamondi anasema alianza kumlinda atafute fitness yake, alifanya kila kinachowezekana, mpira ukamkuta Konki Master Hafiz Konkoni, striker la boli, striker la wananchi, striker ya kijani na njano, akakandamiza mpira umekwenda kambani, mguu wa kuchimba dhahabu na kwenda kusujudu pale. Wananchi wanaifanya siku njema kabisa hii, na ASAS nao wanapambana, wataweza kufika wanapotaka, wamepoteza tena. Dakika 45 za kipindi cha kwanza, kila kitu Pacome Zouzoua, Zizu wa Ivory Coast na bleach yake yule kaingia, anamwekea Tito, anakwenda kukata chini kabisa kule, mwamuzi anasema ni foul, anaonyeshwa kadi ya njano na Max Mpia Nzengeli, waziri kazi maalum, anapenyeza mtafuta Zizu wa Ivory Coast. Zizu, oh wow, Pacome bado, Pacome Zizu, Zouzoua, mama we, ipo dawa moja maarufu kwelikweli, inatibu magonjwa yote, malaria, UTI, tena sugu. Zizu the master professor, Eli professor akaikosea akasaisha. The best man knows to correct mistakes. Oh wow, amewatesa kwelikweli ASAS.
Anakwenda juu, anafurahia. ASAS mpaka waseme, bado hawajasema. Wamekutana na Wandewa, anawekea Max Mpia Nzengeli. Max, nafasi nyingine tena, oh! Kudadadeki tawa mtu, yani hapo bado kibabake. Hey, hey. Cheza goalkeeper dhidi ya Mzize Francis, anaweka cross. Oh, wow! Clement Mzize, mwite Drogba Bongo. Clement Francis Mzize anaweka kamba inayokwenda kambani, goalkeeper Ali Manusra avunja nyonga. Bao la kikatili, bendera ya Yanga inapepea juu mawinguni. Unaweza ukakimbia TV kama ni mpinzani. Wanaingia sasa vijana. Ibrahim Oi bin Tabani, yaani mpaka useme. Muda mwingine unajikuta hata una tabasamu. Ilinyoshwa vizuri sana na Ibrahim Muhammad Traore. Traore cheza goalkeeper Shigishiara. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty na anamfuata goalkeeper. Hiyo hapo Tito, kwa mujibu wa referee Amalila Monje katika nafasi ile, Tito, bao la kufutia machozi kwa Zalan Kusini, angalau anafunga bao moja. Ilianzia hapa, referee Amalila Monje akasema umecheza foul. Tabata pale Magengeni ametulia akifuatilia boli kwenye TV inchi 64. Oh! Ni kilio kwa kweli, ni mateso kweli. Max Mpia Nzengeli hapa na shaka. Max Mpia Nzengeli obviously. Move kali kweli kweli, hata wapinzani wameipenda, si ndio jamani? Hata upande wa pili si mmeipenda hiyo? Hazionekanagi mara nyingi hizo. Max Mpia Nzengeli bao la pili kwake katika mchezo huu, bao la sita. President anasema Jigishiala anacheza vizuri kabisa, zile dakika 5 zimemalizika, mechi imemalizika. Max day is over. Max day is over. Tanzania ni ya njano, Yanga imecheza, wana Yanga wamefurahi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.